Mwambie Jehova, niko hapa asubuhi ya leo. Yesu, niko hapa asubuhi ya leo. Nimesimama hapa Yesu, sio kwa sababu ya ajali, ila nimekuja kukutukuza na kulihimidi jina lako. Mwambie Yesu ni asante tu. Mwambie Jehova ni asante katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tumekuja asubuhi ya leo, tunaliabudu jina lako babangu. Mwenye baraka Yesu ni nani? Mwenye kuinua Jehova ni nani? Ni wewe unainua tu Yesu, ni wewe ambaye unabariki Yesu, Yesu, Yesu. Mkono wako Yesu unatembea na sisi, ulinzi wako umekuwa juu yetu. Hii wiki tangia ianze Baba, tumekuona Bwana ukitembea nasi. Ni nani kama wewe Jehova Shama? Ni nani kama wewe Jehova Nisi? Tunaliabudu jina lako. Wewe Mesia unastahili, wewe Mesia unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mwingine kama wewe. Yesu, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Nani anaponya magonjwa yote Jehova? Presha imeponya, imeiponya Bwana kupitia kwa madhabahu haya. Wengine walikuwa na diabetes Jehova, Yesu umewaponya. Baadhi yao wamezunguka mahospitalini hawajapata usaidizi. Yesu, tunasema ni ya nini Bwana? Tukupe nini Yesu ya leo? Yesu, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa wake Bwana. Yesu, vijana wamekusanyika wakikuita Bwana, wakisema Jehova unastahili, wakisema Jehova unaweza. Ni nani kama wewe babangu, unaipasua hata miamba inatoa maji? Ni nani kama wewe Jehova, unayeondoa kila aibu katika jina la Yesu Kristo? Ni aibu ngapi Jehova umetuondolea katika maisha? Umetuondolea aibu za ndoa, umetuondolea aibu Jehova za biashara, umetuondolea aibu za kifamilia. Na Yesu, tunasema ni asante Jehova, tunalitukuza jina lako, tunakuabudu Ebeneza sababu unaweza. Tunakuabudu Jehova kwa sababu unastahili. Oh Jehova, ni nani kama wewe? Yesu, ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Viumbe vyote vinakuabudu, viumbe vyote vinakuabudu Jehova. Ni wewe Yesu uliumba mbingu na nchi, hakuna yeyote ambaye aliyeumba nchi. Yesu, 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 tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tulikuabudu jina lako kwa sababu unaweza. Tukuabudu Jehova kwa sababu wewe unaponya. Tukuabudu Jehova sababu wewe unastahili. Ni nani kama wewe Jehova ambaye unaondoa kila janga Bwana? Ni nani kama wewe Jehova ambaye unaondoa kila utasa katika maisha yetu babangu? Tumeona Jehova ukibariki Yesu wengine ambao hawakuwa na watoto Bwana, asubuhi ya leo wanafurahia kwa mikono yao, wako na kila sababu Jehova ya kutukuza jina lako, wako na kila sababu Jehova ya kulihimidi jina lako, sababu kila utasa umeondoka. Jehova, Jehova, tunakuabudu. Ni nani kama wewe Mesia? Ni nani kama wewe Jehova Jireh? Jehova Nisi, ni nani kama wewe? Tukulinganishe na nani? Tukulinganishe na nini? Tukufananishe na nani babangu? Hasina mwingine wa kufananisha na yeye, unayetenda miujiza mikuu Bwana. Ni nani kama wewe asubuhi ya leo, tukiwa tumesimama Bwana kwa ulingo wako wa maombi? Yesu, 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 ni nani kama wewe Jehova Jireh, unayepona ponya hata magonjwa ambayo yameshinda hata madaktari.
Ni nani kama wewe Bwana ambaye unarejesha hata ndoa ambazo zimeshinda wengi? Ni nani kama wewe Jehova? Yesu, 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 unainua watu wako babangu, unainua watu wako Bwana. Wengine walikuwa chini, leo hii umewaweka juu. Wengine Jehova wakuwa na mpangilio, leo hii umewapa mipangilio Jehova. Katika kazi zao wana mipangilio Jehova. Walikuwa na roho ya kuchanganyikiwa, leo hii umeondoa kila roho ya kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni nani kama wewe? Tunaliabudu Jehova jina lako, tunalitukuza jina lako Yesu. Sina mwingine kama wewe Yesu, sina mponyaji mkubwa ila ni wewe Tebradi. Mlinzi mkubwa ni nani kama wewe? Hata Jehova, sisi wengine hatuna hata maaskari ambao wanalinda malango yetu, lakini Jehova wewe una shida hata maskari. Jehova, ulinzi wako ni mkubwa. Tumesafiri Bwana, barabara ambazo zimetengenezwa na binadamu, tumepanda hata na magari ambayo yametengenezwa na binadamu, lakini wengine Bwana tumesafiri salama. Mwezi huu wa saba tangia Januari tumeona mkono wako. Wengine wamepanda ndege, Yesu, wamesafiri salama na kufika salama. Wengine wanatumia njia zozote zile Bwana, iwe ni magari, iwe ni tuktuku Bwana, iwe ni pikipiki Jehova, wewe umewalinda. Yesu, ni nani kama wewe? Hatuwezi Jehova apinga ukuu wako, hatuwezi enda kinyume na wewe Bwana, ila ni kutukuza jina lako tu, ila ni kukuhimidi Jehova Jireh. Asante ni kwa sababu ya upendo wako babangu, upendo wako ambao huhesabiki Jehova, hauwezi linganishwa na wa binadamu Bwana. Umetukutanisha mahali hapa Yesu, huo ni upendo wako Bwana Yesu, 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 upendo wako Jehova na neema yako Yesu ambayo imeandamana nasi tangia tukue wadogo Yesu mpaka tumefika mahali hapa Yesu. Tumeona mkono wako Dadi, tumeona ukuu wako Jehova. Ni nani kama wewe Yesu? Nenda tuombe, ujiambia Jehova ni wewe tu unastahili. Jehova ni wewe tu unastahili. Maandiko yanasema in the book of Matthew chapter number 7 verse 7, bisheni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, iteni nanyi naye ataitika, naye atawaonyesha mambo makubwa. Asubuhi ya leo bisha huo mlango, bisha huo mlango wa baraka. Yeye amebeba baraka zako, yeye amebeba baraka zako, yeye amebeba baraka zako.
Baba, usiniache asubuhi ya leo. Baba, niko katika madhabahuni mwako Baba, nikiomba neema yako na
Ni baraka gani ambazo unahitaji asubuhi ya leo? Ni baraka gani ambazo unahitaji asubuhi ya leo? Mwambie Jehova Jireh, niko hapa. Yesu, na mimi sitoki hapa. I need to you to provoke the blessings. I need hizo baraka, na mimi nahitaji hizo baraka. Ikiwa uliambia Noa nitakubariki, na hakika ukambariki. Wale wote walikuwa wamebaki nje, wote walifagiliwa na mvua. Dhoruba kali ilipokuja, wote waliangamizwa. Asubuhi ya leo Jehova, hakuna yeyote ambaye ataangamizwa, iwe ni njia ya aina gani, iwe ni magonjwa Jehova, wote ambao wamefika hapa na wamesimama kwa niaba ya familia zao,
Baba, ni mipango yako Jehova, ni mipango yako.
Yesu, hakuna yeyote ambaye ataangamizwa. Iwe Jehova ni Mungu, iwe Bwana ni huduma, hakuna yeyote ambaye ataangamizwa na huduma huo. Yesu, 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 shuka asubuhi ya leo wakuone, shuka asubuhi ya leo Jehova, unene na kila mmoja.
Nena na huyu dada Jehova, nena na huyu dada. Ulinena na Jabezi, Jabezi akanena na kinywa chake akasema, "Oh Lord, may you multiply me," na mkono wako ukae juu yangu. Yesu, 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 ashuka kwa ibada ya leo babangu, ashuka kwa ibada hii wakuone Yesu, ashuka wakuone Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Shuka wakuone Bwana, shuka wakuone Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja Jehova akuone, aone Bwana ukimtendea, akuone Jehova ukimuinua, akuone Jehova ukimrejesha tena, ukimrejeshea afya yake tena, akuone Jehova ukirejesha watoto wake ambao wamekuwa wakipotea, wengine wamekuwa wakizurura, hata wameitwa watoto wa mitaa. Jehova, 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 ashuka wakuone asubuhi ya leo, ashuka kwa huyu mzee. Yesu, lete afya yake, ashuka kwa huyu dada, lete afya yake Bwana, rejesha ndoa yake, rejesha huduma wake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara ambayo imekuwa Jehova ikikuwa haikuwa Bwana haina mpangilio, hiyo biashara yake Jehova ambayo ililiwa na nzige, rejesha biashara zake Baba, zirejeshe asubuhi ya leo, mifugo yao irejeshwe, mashamba yao yarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 tunaita baraka zako asubuhi ya leo. Yesu, kila mmoja apokee hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Wapokee baraka za mali, wapokee baraka Jehova za mashamba, wapokee baraka za fedha katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila kicheko Bwana ambacho wamekuwa wakichekwa kwa miaka mingi. Jehova, ung'oe hiyo kicheko, ulete furaha kwao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 achilia hizo baraka wanangu, itisha hizo baraka. Ni baraka za aina gani wewe unazihitaji? Ni baraka za aina gani? Ni baraka za biashara. Mwambie Jehova, na mimi niko hapa. I need, my Father, the blessings of my business. Ninahitaji baraka hizo, baraka zimwagike kwangu, hizi baraka zimwagike kama mvua katika jina la Yesu Kristo. Ni baraka za fedha unahitaji, ambia Jehova achilie hizo fedha, maana maandiko yanasema in the book of Joel, fedha na dhahabu ni zangu. Mwambie Jehova hizo fedha mahali ambapo zimefungiwa, hizo vifunguo ninavinyakua katika jina la Yesu Kristo. Huwezi funga fedha zako. Huyo mama ambaye alifunga fedha zako ni pesa, haijalishi ni pesa za ngapi. Asubuhi ya leo ninaenda kugonga kila miamba, ninaenda kugonga kila mabango ambayo walikuwa wameficha hizo fedha zako ambazo zilifanya wewe uendelee, ambazo hazifanyi zinafanya wewe unadharauliwa, zinakufanya mwanangu unakosa amani, zinakufanya mwanangu ndoa yako ikavunjika kwa sababu ya fedha tu. Jehova, warejeshe fedha zao. Jehova, rejesha baraka za fedha asubuhi ya leo. Hizo baraka za fedha zirejeshwe kutoka sehemu zote babangu. Yesu, ninaziachilia kutoka upande nne za Kristo. Yesu, kwa hiyo ofisi labda kuna mmoja ambaye amekalia fedha zao kwa hiyo ofisi babangu, kwa ofisi ya nchi yetu ya Kenya, kuna wale ambao pesa zao zimefungiwa. Yesu, achilia hizo fedha katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 may you multiply, my God, and their blessings asubuhi ya leo. Ongeza baraka zao, baraka zao za watoto ziongezeke. Huyu alikuwa anahitaji watoto, lakini leo hii analia ana hii familia inachekwa. Yesu, rejesha ndoa hii Bwana, rejesha ndoa hii Jehova, watoto wawe baraka katika jina la Yesu Kristo. Unasema kwamba baraka, watoto ni baraka. Kwa nini utasa Jehova umetawala hii familia? Kwa nini Yesu huyu mama analia? Kwa nini huyu mzee analia? Ni sababu ya utasa. Ni nani alileta utasa kwa hii familia? Ni nani alileta utasa kwa hii ndoa? Ni nani ameleta utasa kwa hii biashara? Ni nani ameleta utasa kwa hii huduma? Jehova, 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 huduma zimekataa kusonga. Yesu, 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 uimbaji umekataa kuendelea. Asubuhi ya leo babangu, hatuwezi aibika Bwana, sababu umesema nimewapa roho ya ujasiri. Popote ambapo fedha zetu zimefichwa, popote ambapo utasa wetu Jehova ulikuwa umefichwa, napiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Napiga kila roho Yesu, kila mapango ambayo yalikuwa na fedha zao, kila mapango ambayo yamebeba pesa zetu Jehova, nayapiga na radi, napiga na radi. Jehova, yaachilie hizo fedha za huyu dada, hiyo mali ya huyu mama, hao watoto waachiliwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Utasa wa maombi urejeshwe mara moja, utasa wa kuomba Jehova, utasa wa kuomba Yesu, kuomba na kufunga umeenda wapi kwa huduma? Asubuhi ya leo Yesu, ianze kurejesha mara moja, uanze kurejesha mara moja. Yesu, Yesu, Yesu. Asubuhi ya leo babangu, asubuhi ya leo Yesu, roho ambayo imebeba hizo fedha, roho ambayo imebeba hiyo mali, ni mara ngapi wataendelea kulia? Ni mara ngapi wataendelea kulia Jehova, kwamba magonjwa yamekuwa mengi, wengine wameuza mashamba, wamepeleka ndugu zao hadi India, wengine Jehova wameuza mali yao, wamepeleka watoto wao mpaka India, wakafikiria kwamba watapata usaidizi, lakini wamebeba jeneza babangu. Leo hii Jehova wanalia, Yesu, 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 kwa nini furaha imeondoka kwa hii ndoa? Kwa nini furaha imeondoka kwa huduma huo? Kwa nini furaha imeondoka kwa huyu ndugu? Yesu, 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 rejesha roho yako Bwana, rejesha hiyo furaha kwa huyu mzee. Uwete umetoka wapi babangu? Uwete umetoka wapi Yesu? Alizaliwa vizuri, leo hii hawezi tembea. Alizaliwa vizuri, leo hii hana macho. Alizaliwa vizuri, leo hii hasikii. Yesu, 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 uziwi umetoka wapi? Uziwi umetoka wapi? Huyu dada alikuwa anaongea vizuri, leo hii hawezi nena. Jehova, upofu umetoka wapi Yesu? Asubuhi ya leo Baba, Hatuwezi kubali babangu hizo roho ambazo zinawatawala babangu. Hiyo roho alipigwa ya uwete. Yesu, asubuhi ya leo inaenda kuachilia radi ya moto kwa huo mdomo wa huyo mama. Huyu mzee asikii, huyu dada hawezi sikia, sikio moja limeziba. Mwingine aliamka asubuhi alikuwa anaona, asubuhi anaamuka anapata yeye ni kiziwi. Hiyo roho imetumwa na nani? Roho ya upofu asubuhi ya leo. Yule kipofu alisema mimi sitanyamaza. Kitabu cha Luka, hata kana kwamba walimwambia nyamaze, alipiga nduru akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akawaambia, ni nani huyu ananiita? Ni nani huyu ananiita? Wanaanza kumnyamazisha. Ni mara ngapi Jehova wamewanyamazisha hata kwa boma zao? Alikuwa na kazi, leo hii Yesu wangu amenyamazishwa. Alikuwa anatembea vizuri, miguu imekumbana Jehova na upofu, imekumbana na ulemavu. Hizo crutches ni za nini? Hiyo wheelchair ni ya nini ambayo anatembea nayo? Hiyo wheelchair ni ya nini? Huo mgongo ni wa nini Baba? Leo hii Bwana amewekewa mshipi ambao unamsapoti, amewekewa mifunga mshipi, na wakati akizaliwa alikuwa mzima. Ninakoroga ufalme, kila ufalme wa giza, nakoroga anga katika jina la Yesu Kristo. Hiyo anga naikoroga, anga ya uwete ninaikoroga mara moja, anga ya uwete ninaikoroga. Kila roho ya upofu ambao wengine wametumiwa Yesu, ninapiga mara moja kila roho ya uwete kwa hii ndoa Yesu, ninashambulia kila roho ya uwete ambayo imetuma kwa hii ndoa, ambayo imetuma kwa huduma huu, ambayo imetuma kwa biashara. Ninashambulia kila roho, ninashambulia kila roho katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, shambulia kila roho ya uwete katika maisha yako. Ulizaliwa ukiwa mzima, leo hii uko na kasoro 101. Na ni kwa sababu ya nini? Hiyo ni roho ya uwete. Leo hii umeambiwa hakuna cha kukula nyama, kuna chakula ambavyo umewekewa limiti. Hiyo limiti ninaondoa, hiyo limiti ambayo wameweka asubuhi ya leo ninatoa kwa ulimwengu wa kiroho. Hiyo limiti wamesema hautaendelea, wakasema utaishi nyumba ya matope, utaishi nyumba ya kurenti. Nimekataa asubuhi ya leo, ninaita Jehova ang'oe kila roho, ang'oe kila roho ambayo wameweka kwenu, roho ya limiti, kila kizuizi. Wamesema wewe hautaendelea, wamesema utajenga nyumba nzuri. Ni nani alisema utajenga nyumba nzuri? Ni nani alisema utakuwa na afya njema? Sababu maandiko yanasema hakika mtaishi. Ni nani alisema utaishi na kilio? Ni nani huyo anasema wewe utaishi ukiteseka? Ni nani amesema wewe utaishi ukikangana? Ni nani huyo amesema wewe utaishi ndoa yako inakosa amani? Ni nani amesema popote ambapo unaenda wewe hauheshimiki? Ni nani alisema hiyo heshima isikuandame? Asubuhi ya leo, kila roho ambayo inazungumza kinyume na afya yako, roho yoyote.
Mungu alinyamazisha midomo ya simba. Kila roho ya simba wametuma katika maisha yako, asubuhi ya leo ninang'oa. Wamekutumia roho ya simba, wametuma roho ya simba irarue maisha yako. Wameachilia ajali, ajali za barabara, wameachilia ajali, ajali za mioto, wameachilia magonjwa, magonjwa ya kansa, wameachilia magonjwa, magonjwa ya mengine hayaeleweki. Jehova, Jehova, kila roho ya simba ambayo Bwana wametuma kwa wana wa madhabahu haya leo hii iachiliwe mara moja. Hiyo roho ya simba Jehova, roho ya kuwa na hasira mpaka wengine wanauana Bwana, hiyo roho nimeng'oa mara moja, hiyo roho nimeng'oa mara moja. Kila vazi ambalo wamevalishwa ambalo sio lao, Yesu wangu ninaling'oa. Vazi la kukataliwa kwa familia, vazi la kukataliwa na wazazi, vazi la kukataliwa na watoto, asubuhi ya leo Jehova, hilo vazi la kazi ninang'oa. Alianza kazi vizuri, amefika katikati, amepokea barua ambayo inamsimamisha kazi. Hilo vazi la kukataliwa kwa kazi, asubuhi ya leo ninaweka alama, ninang'oa hilo vazi. Yesu, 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 uwavalishe mavazi yako babangu, uwavalishe tena mavazi yako. Yesu, wakubalike katika ndoa zao. Yesu wangu, wakubalike katika biashara zao. Yesu wakubalike. Yesu, hata kwa mataifa ya nje. Yesu, nchi ya Kenya iwakubali. Ofisi zozote ambazo wataingia, Yesu wangu, wakaweze kukubalika babangu, hata watoto wao Yesu wakaweze kukubalika. Yesu wakakubalike Bwana, wakitoka wakiingia Bwana, hey, Yesu wakubalike katika jina la Yesu Kristo. Yesu, hatuna mwingine wa kukimbilia, hakuna mwingine Yesu ambaye tunatazamia. Tumetazamia marafiki zetu, marafiki wamefika mahali Bwana wamenyamaza. Tumekimbilia marafiki wetu Bwana, marafiki wengine wametuchimbia kaburi, wametuingiza mule ndani. Wengine Bwana, marafiki walikuwa wanatucheka vizuri, tunakula pamoja. Leo hii wameachilia magonjwa kwetu, leo hii wameachilia maajali kwetu. Tukimbilie nani Bwana? Tutegemee nani Bwana? Yesu, tegemeo letu ni wewe tu Dadi, tegemeo letu Jehova ni wewe tu. Msaada wetu toke kwa nani? Msaada wetu toke kwako Jehova tu. Msaada wako utoke kwako Bwana. Mali Yesu, tutegemee nani? Hayo mali yanatoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tusije tukalinganishwa na huyu mtajiri mjinga, foolish, the rich fool, yeye ambaye alipata baada ya kupata mali yake. Kitabu cha Luka, baada ya yeye kupata mali yake anasema sasa moyo wangu aketi na unywe na ufurahie. Usiku wa Yesu ukamwambia, wewe tajiri mjinga, ni nani amekuagiza hayo mali ni yako? Usiku wa leo hautakula hayo mali, nitachukua roho yako. Hey, Yesu, ondoa vazi la Yesu la maringo, the spirit my Father, the garment of pride, ondoa katika maisha yetu the garment of proudness.
Katika jina la Yesu Kristo, kila vazi la kujiinua ling'olewe katika maisha yetu. Kila vazi la kujiinua Yesu ling'olewe katika mawazo yetu, ling'olewe katika mali yetu. Tusije tukajiinua Bwana, kwamba kama sio sisi huduma huu ungekuwa wapi? Kama sio hiyo ndoa, huyo mama angekuwa wapi? Kama sio mimi. Yesu, ondoa hiyo roho ya kiburi kwa huyu dada, apokee ndoa yake. Ondoa roho ya kiburi Yesu kwa kanisa, ondoa roho ya kiburi kwa hii familia Jehova, ondoa roho ya kiburi kwa hii biashara Bwana,
Wetu unatuinua Baba, wewe ndiye
katika jina la Yesu Kristo. Hili vazi la kiburi limetumwa na nani? Hili vazi la kiburi limetumwa na nani? Yesu, asubuhi ya leo sisi si wazuri babangu kuliko wale ambao Jehova hawapo leo hii. Wengine wamelazwa hospitalini, hakika na kwamba wao Jehova ni wabaya. Asubuhi ya leo weka vazi Jehova, tuvalishe mavazi ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Wavalishe mavazi ya unyenyekevu wakitoka sehemu mbalimbali, wakitoka Ruaka, wakitoka Bwana Greenfield, wavalishe mavazi ya unyenyekevu. Huyo mzee hakujua utaondoa uhai wake, huyo dada hakujua. Yesu, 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 kupitia kwa kiburi kazi yake ikaisha, kupitia kwa kiburi ndoa yake imeisha. Yesu, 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 wavalishe babangu tena mavazi ya unyenyekevu, wavalishe mavazi ya unyenyekevu, wavalishe mavazi ya unyenyekevu. Mtosha ushuru anapoenda kanisani wakiwa wawili na Mfarisayo, Mfarisayo yeye anajipiga kifua, anasema silinganishwe na huyu mtoa ushuru. Lakini mtoa ushuru akaenda akapiga magoti, akaangalia juu, akasema, Jehova nisamehe. Yesu, tuko hapa tena tunatubu dhambi zetu. Jehova, tuko hapa tunaomba Yesu tusafishe tena. Jehova, tuko hapa usafishe vinywa vyetu Bwana, matendo yetu Yesu huenda ikawa yatakufurahisha, lakini Yesu tunashuka chini asubuhi ya leo. Hey, Yesu tunashuka chini. Hey, Yesu tunashuka chini Bwana, hatuwezi jiinua tena Bwana, ni wewe Bwana tunastahili kuinua tu. Hatuwezi pandwa na kiburi tena, sababu kiburi kinafika mwisho. Ni heri Bwana sisi wote weke roho ya unyenyekevu, tusiwe kama huyo Mfarisayo ambaye anasema mimi sio kama huyu mtoa ushuru. Yesu, Yesu, Yesu anajaribu kusema ni mara ngapi anatoa tithe kanisani, na mara wengine tumejigamba kwamba sisi tumenunua hiki na kile kanisani.
Kwako hakuna Mungu aliye kama
Katika jina la Yesu, wanangu, tunaenda mbele za Bwana. Ita huyu Yesu, usinyamaze. Ona Jabesi analilia huyu Yesu, Mfarisayo analilia huyu Yesu. Huyu mama alikuwa anatokwa na damu, hakuwatazamia mtu mwingine, anaita huyu Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa leo hii, unipe roho ya unyenyekevu hata kwa ndoa yangu. Kiburi kimefanya ndoa yangu imeisha. Kiburi kimefanya leo hii ninachukiwa na familia yangu. Kiburi Nimenyenyekea tena, unikubali tena. Yesu, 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 utusafishe Bwana, safisha vinywa vyetu Bwana. Tunajua vinywa vyetu viko haraka kwa kunena, lakini asubuhi ya leo Yesu, urejeshe Bwana, urejeshe Bwana, urejeshe Yesu tena, uturejeshe tena Yesu. Tulikuwa tumeenda Jehova njia ambayo haikuwa inastahili. Mafarisayo anajipiga kifua, anasema, je, Mungu unajua ni mara ngapi ninatoa pesa? Unajua ni mara ngapi mimi nimebariki huyu pasta? Ni mara ngapi mimi nimechangia kwa hiyo kanisa? Haijalishi ni mara ngapi Jehova tumenena hayo yote. Asubuhi ya leo Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba msamaha Jehova kwa niaba ya kanisa Baba, tunaomba utusafishe tena kwa niaba ya jamii zetu. Yesu, nchi yetu ya Kenya imepandwa na kiburi, nchi yetu ya Kenya imepandwa na kiburi. Na ni sekunde moja Yesu unaweza ishusha mara moja, unaweza tushusha mara moja, na sisi tunanyenyekea tena. Utukubali Yesu, uikubali nchi yetu ya Kenya, uwakubali viongozi, uwakubali viongozi, uwakubali viongozi. Ya Yesu, Yesu, Yesu. Maandiko yanasema in the book of Deuteronomy kwamba ikiwa watu wangu ambao wameitanishwa na jina langu, if they will bow down, watapiga magoti chini, waniite kwa jina langu, wakiomba kwa niaba ya nchi yao, nami mume Mungu nitashuka. Yesu, shuka kwa nchi yetu ya Kenya. Maafa yamekuwa mengi Jehova, chuki imeinuka Bwana, kizazi kwa kizazi kingine Jehova. Ndoa Bwana, wanawake kwa waume wanauane babangu. Yesu, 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 nchi ya Kenya inakutegemea wewe tu. Shuka Yesu, jidhihirishe, leta amani kwa nchi yetu ya Kenya Bwana. Ondoa kila roho ya chuki Bwana kwa viongozi, ondoa roho ya chuki Bwana hata kwa kaunti 47. Ondoa kila roho ya racism, ondoa kila roho ya tribalism katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukabila Bwana ambayo imepandwa kwa nchi yetu ya Kenya, ndiposa tunaona wengine wanauana, ndiposa tunaona vijana wengine wanatekwa nyara. Ondoa kila roho ya ukabila babangu, rejesha amani kwa nchi yetu ya Kenya tena, rejesha amani Bwana, rejesha my Father amani katika jina la Yesu Kristo. We are calling my Father for restoration of peace. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji amani yako Bwana, hata Jehova kwa makanisa madhehebu yote. Yesu, rejesha amani, ondoe kila roho ya chuki Bwana. Tunaona wengine watumishi wa Mungu wananyongwa hata bila kufanya jambo lolote babangu. Yesu, tunasimama kwa niaba yao Jehova, tunaomba uwafunike na damu yako. Tunaomba Yesu watetee babangu, tetea familia zetu asubuhi ya leo, tetea familia zetu babangu, tetea watu wako Yesu asubuhi ya leo. Wengine wanapojiandaa Yesu kufika katika mahali hapa Bwana, wakiwa na mahitaji yao mbalimbali, wakiwa Jehova na mahitaji yao, Yesu waonekanie babangu, Yesu waonekanie asubuhi ya leo. Yesu nene na wao, si kana kwamba wao ni wazuri, bali Jehova.
Wasafishe tena Yesu wangu, wasafishe tena Yesu wangu, warejeshe tena, urejeshe afya zao tena, urejesha Bwana neema yao tena, uwarejeshe neema Jehova, wape vibali babangu ambavyo sio vya kawaida, vibali vya kazi Jehova, vibali vya huduma Yesu ambavyo sio vya kawaida, vibali babangu vya familia zao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 tunaalika uwepo wako asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako ukaweze kutembea nasi, uwepo wako Jehova unene nasi. Yesu, tunaomba uwepo wako utembee kwa ibada ya leo, utembee kwa kila mmoja Yesu, hata Bwana ambao wanajiandaa asubuhi ya leo, tunaomba uwepo wako ukaweze kutembea na wao. Tunaomba uwepo wako Yesu utembee na familia zetu, uwepo wako Yesu utembee na familia zetu. Ambia Jehova, natamani hata uwepo wako uandamane nasi. I need Jehovah your presence to walk with me Jehovah. I call upon your presence. Ambia Yesu, I need your presence. I provoke your presence katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu, uwepo wako utembee kwa ndoa yangu, uwepo wako Yesu utembee kwa huduma wangu, uwepo wako Yesu utembee kwa biashara zangu. Jehova, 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 hata kwa masomo yangu uwepo wako utembee nami, hata kwa kampuni yangu, hata kwa mifugo yangu, uwepo wako utembee nami. Ninahitaji uwepo wako Yesu ukaweze kutembea nami. Ninahitaji uwepo wako utembee kwa wana wa madhabahu haya, utembee kwa jamii zao. Uwepo wako ushuke asubuhi ya leo, uwepo wako ushuke kwa wadogo, kwa wakubwa, uwepo wako ushuke Jehova kwa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako ushuke, uwepo wako ushuke kwa afya zetu Jehova, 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 Jehova. Tunaalika uwepo wako Yesu, ukuu wako uandamane nasi, ukuu wako babangu uandamane nasi. Hatutaki tutawaliwe na dunia, hatutaki Bwana mali ya dunia hii yatutawale. Ni vyema mali ya Jehova, uwepo wako ukaweze kututawala kwa ibada ya leo Jehova. Mwezi wa 8 uwepo wako utembee nasi. Mwezi wa 9 Jehova, uwepo wako utembee nasi. Mwezi wa 10, wa 11 Jehova, wa 12, uwepo wako uandamane nasi babangu, uwepo wako uandamane Jehova nasi, iwe ni kwa kazi zetu, iwe ni kwa wazee wetu. Wengine wamekataa Yesu kubadilisha mienendo yao, wengine ni watoto wetu Jehova wamekataa kubadilisha mienendo yao, wengine Jehova ni biashara zetu zimekataa kuinuka. Wacha Jehova uwepo wako uandamane nasi Yesu, kwa huyu mzee katika kazi yake, uwepo wako uandamane na yeye. Kwa huyu dada katika huduma yake, uwepo wako uandamane na yeye katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 Let your will be done today. Wacha mapenzi yako yatendeke Bwana. Kwa ibada ya leo Bwana, achilia mapenzi yako yatendeke Bwana. Yesu, mapenzi yako yatimizwe Bwana kwa ibada ya leo, tukiongeza na uwepo wako Baba, wacha mapenzi yako yatendeke. Hey, Yesu, wameingia hapa wanatamani wapone, mapenzi yako yatimie Bwana. Yesu, katika jamii zao, katika nchi yetu ya Kenya, tunakuita Yesu, wacha mapenzi yako yatimie. Let your will be done today, today, today. Wanapopona, let your will to be done. Wanapoinuka tena, your will to be done. Wanapoinuka kuingia kwa kiwango kingine, na mapenzi yako yatimize Bwana, mapenzi yako yatimizwe kwa maombi haya, mapenzi yako yatimizwe Jehova. Wengine walikuwa wanatamani kuomba, hawawezi omba hata lisali moja, hawezi omba hata dakika 10. Asubuhi ya leo, wacha mapenzi yako yatimizwe kwao. Wanaanza kuomba tu, neema yako ishuke kwao, neema yako na kibali cha maombi kishuke kwa huyu dada, kishuke kwa huyu ndugu, kishuke kwa huyu kijana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, hata wakati ulikuwa pale msalabani ulimwambia Mungu, let your will be done. Hata ikiwa ni kifo ulikuwa umepangiwa leo hii, Yesu, hiyo haitawezekana. Ikiwa wewe ulikufa kwa niaba yetu, leo hii Yesu, hakuna yeyote ambaye amepangiwa kifo cha mapema ambacho kitafanikiwa, sababu pale msalabani Yesu uliondoa roho ya kifo kwao. Wewe ndio ulikufa tena ukafufuka. Hivyo basi uko na mamlaka Yesu wangu. Yeyote ambaye amekufa kiroho, Jehova ukaweze kumwamsha leo hii. Yesu, hiyo roho ya kifo, Yesu spiritually, hiyo roho ya kukufa kiroho ing'olewe kwako Yesu, na mapenzi yako yatimizwe kwao, na mapenzi yako yatimizwe kwao. Na mawazo yao yalikuwa yamekufa Jehova. Kiroho alikuwa Jehova na maono makubwa. Leo hii maono yameenda wapi? Ni nani amebeba maono hayo? Alikuwa na kujenga nyumba nzuri, alikuwa aoleke kwa ndoa nzuri. Hayo maono yameenda wapi? Yesu, yamekufa kiroho. Yesu, leo hii hayo mawazo yarejeshwe, hayo maono ambayo alikuwa nayo ya kujenga kasri kubwa, ya kujenga kasri, ya kuinua ghorofa, irejeshwe leo, ya kusoma hadi chuo kikuu, ya kusoma hadi PhD. Mawazo yamekufa na nani? Ni nani amefanya? Yesu, hayo maono yamekufa. Ni kwa nini yameenda hivyo? Alikuwa asome, leo hii hakuna chenye anashika shule. Alikuwa aendeshe gari, hayo maono yamezibwa. Yalizibwa lini? Ikiwa yalizibwa wakati ulikuwa umelala. Hey, Yesu, yeyote ambaye alikuwa na maono Yesu, maono ya kuinuka tena, maono yao yarejeshwe, maono yao yarejeshwe, maono Yesu ya kujenga nyumba nzuri yarejeshwe masaa haya, maono ya kununua gari nzuri, maono ya kusoma hadi PhD. Maana maandiko yanasema kitabu cha Luka.
Binadamu linaonekana kuwa gumu, lakini kwako Yesu halitaonekana kuwa gumu. Asubuhi ya leo uhamishe kwa hizo nyumba. Nimekataa hizo nyumba za kuchekwa, nimewaondoa kwa nyumba za aibu. Hiyo renti wamelipa imetosha, hiyo renti imetosha Baba. Waishi kwa nyumba zao, waishi kwa nyumba zao, wajenge wao wenyewe, waishi wao wenyewe. Yesu, wawe baraka kwa wengine, wajenge nyumba zingine Bwana, waweke wengine hapo Yesu, wao waweke juu, wao waweke juu, wao waweke juu, sababu maandiko yamesema nitawaweka juu, nitawabariki. Unaambia Abrahamu, nitakubariki pamoja na kizazi chako. I will bless your descendants. And today they are here, my God. Wabariki na vizazi vyao. Yesu, hiyo maono Yesu irejeshwe, maono ya kujenga nyumba zao, maono ya kununua mashamba Yesu, na maono ya kufuga mifugo Yesu, hiyo mifugo ibarikiwe, hiyo mashamba ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vazi la kufinyiliwa ninang'oa kwa ulimwengu wa kiroho, vazi la kufinyiliwa kifedha, vazi la kufinyiliwa Jehova Yesu kimaisha. Yesu, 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 ninang'oa kila vazi la kufinyiliwa, ninang'oa kila vazi la maono ya kidogo tu, hayo maono ya kijiko ninang'oa. Unaambia Abrahamu, Abrahamu uko wapi? Chukua huyo mtoto wako umpeane kama dhabihu. Abrahamu hakukataa. Abrahamu anabeba yule mtoto, anataka kupanda juu ya mlima. Mtoto anamuuliza, baba, ninaona uko na kuni, baba uko na kisu. Sasa baba, kondoo yuko wapi? Babake anaanza kujiuliza maswali, anasema nitaambia mtoto wangu nini? Sababu nimeambiwa huyo mtoto wako wa kipekee ndio nahitaji. Asubuhi ya leo, pandisha imani zao. Yesu, pandisha imani ya huyo mama katika hiyo ndoa yake, huyo mzee atarejea tena, hiyo ndoa itarejeshwa tena, hiyo biashara itarejeshwa tena katika jina la Yesu. Yesu, Abrahamu anashindwa atajibu nini, ataambia nini mtoto wake, sababu amemzaa kwa uchungu, amemzaa akiwa na miaka ambayo imeenda. Leo hii Abrahamu anashindwa, ameambia mtoto wake beba kuni, hawajaambia Sara wanaenda wapi. Sara angejua hivyo, Sara pengine angepiga nduru, angekubali mtoto wake atolewe dhabihu. Sara angekataa. Asubuhi ya leo, kila roho ya rejection katika maisha yao ninang'oa mara moja. Hiyo roho ya rejection babangu, hiyo roho ya kukataa, Yesu, roho ya kukataliwa. Wengine nimeona wamekataa watoto wao. Mwingine alikuja akaniambia, leo hii mimi nimefukuzwa, ninalala kwa mahindi siku 3, nimelala kwa mahindi, nimekuja na uniform shule, sijui niende wapi, sijui niende wapi. Hiyo roho ya wazazi kukataa watoto wao, hey, Yesu nimeng'oa. Hey, Jina la Yesu Kristo. Yesu, Yesu. Abrahamu anaulizwa atafanya nini? Anasema twende tu mwanangu. Wanapanda juu ya mlima Moria. And God will provide. Anamwambia tu God will provide. Anashindwa atamwambia nini? Sababu tu yeye ndiye alikuwa awe dhabihu. Anampeleka pale, anamfunga mikono na miguu. Hii anamweka kuni juu, anainua kisu juu, lakini Mungu anashika ile kisu akamwambia, Musa, Abrahamu, angalia nyuma.
Asubuhi ya leo, Ebenezer, you will provide for them. Yesu, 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 you will provide for them. Hawatalia tena njaa. The way you provided for Abraham, anaangalia nyuma, anaona kondoo. Yesu, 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 Yesu. Today, today ni siku ya huyu dada. Today, today ni siku ya huyu kijana. Hiyo kazi yake irejeshwe, maana maandiko
yamesema God you will provide. Akaita ule mlima vivyo hivyo. Sababu ni kwa nini? Jehova, ulikuwa unataka kumpima imani yake. Leo hii Yesu, hiyo roho yako imani vuguvugu nimeng'oa. Yeyote ambaye alikuwa anataka kuanzisha biashara
sababu ameogopa huyo mchawi, huyo mchawi ni box kwa Mungu. Hiyo mchawi amekufa leo hii. Leo hii kifo chake kiko motoni, roho yake iko motoni. Waanzishe biashara ya maana, waendeshe gari za maana, wajenge majumba ya maana, kwa sababu Yesu, ni mara ngapi tutaendelea kuogopa binadamu na sisi tunafinyiliwa? Hai Yesu, leo hii kazi zao ziinuke tena, hizo baraka ambazo walikuwa wanaziogopa, hiyo malango Yesu ya baraka, malango ya baraka Yesu yaachiliwe mara moja mwanangu. May you provoke, my Father, your blessings.
Katika jina la Yesu Kristo, hizo baraka zao Yesu, today you are going to provide for them, God. Wewe Yesu ndio unaenda kuachilia baraka,
baraka zao za mashamba Yesu zitaenda na nani? Hizo baraka za mashamba, wengine wamenunua mashamba yameenda. Asubuhi ya leo hayo mashamba yaanze kurejeshwa kwa ulimwengu wa kiroho. Yeyote ambaye ameenda na mume wa mpango wa kando, Yesu, Yesu, ndoa zao, wengine wanalia zimeenda na mipango ya kando, wengine wamekosa amani. Huyo mzee amekosa amani katika ulimwengu wa kiroho. Hizo ndoa zirejeshwe, watoto wawe na amani, huyo mzee awe na amani.
Hiyo mipango ya kando ipigwe na radi,
iachilie ndoa za watu, iachilie huyo mama, iachilie huyo mzee. Hayo mali ambayo yamepora yametosha, hizo fedha amepeleka huko, akipata mshahara watoto wanahangaika, huyu mzee analia, huyu mama analia. Kila roho ya mipango ya kando ambayo imeinuka kwa nchi yetu ya Kenya, Yesu naizima mara moja. Ndio maana ukaumba Adamu na Eva. Hey, Yesu, and you blessed their marriage. Hey, Yesu, hizo ndoa zimelaaniwa kwa sababu hawatai, ni kwa sababu ya kutotii. Ndoa nyingi zimelaaniwa ni kwa sababu ya kutotii. Huyu mzee amelaaniwa, ameenda kutafuta makao mengine.
Kila roho in the mighty name of Jesus Christ, I displace them, my Father. I dismantle every spirit katika jina la Yesu Kristo. Yesu, Yesu, kila roho za utamaduni ambazo zimefunga watu, traditional beliefs ambazo zimeandamana na watu, anasema babu alioa wake 7 na mimi nitaoa 10. Kila roho Yesu, kila roho za utamaduni, anena roho za utamaduni katika boma zetu, kila roho za utamaduni na Yesu ambazo zimefanya wengine hawakufanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Kila roho za tamaduni Yesu, kwa ibada ya leo ninazipiga na radi kila roho za tamaduni, ya kwamba sisi babu alikufa na ugonjwa wa ukimwi, alikufa na ugonjwa wa kansa, hivyo na hata na sisi tunaona tutakufa. Kila roho ya utamaduni na mawazo ya tamaduni ninang'oa kwa Yesu, ninang'oa kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, weka roho yako kwao katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambazo sio zao, hizo zing'olewe mara moja. Hiyo roho ambayo huyu mama alipandiwa, roho ya hasira na chuki, hiyo roho ya mauaji iliyopandwa kwao, roho ya kujitia kinyonga Jehova, ya kujitia kitanzi, sababu mapigo yamekuwa mengi, sababu changamoto zimekuwa mingi. Asubuhi ya leo ninang'oa kila roho ya kujitia kitanzi katika maisha yao, kila roho ya kuua. Hey, Yesu, kwa nchi yetu usimame Bwana katika hiyo gap, usimame kwa hiyo gap katika jina la Yesu. Hakuna kujitia vitanzi, hakuna kubeba visu tena, watu kuwa na hapa na pale. Hiyo roho tumekataa, hiyo roho ya mzee kuinua panga kunyonga mke wake, kunyonga hata watoto, familia kuchukiana, kila roho isiyo yetu, nimwambie Yesu ang'oe hiyo roho. Ni nani ametuma hiyo roho kwako? Hiyo roho ya makasiriko, hiyo roho ya chuki imetumwa na nani?
Mwambie Yesu, ng'oa kila roho ambayo siyo yangu. Unakuwa na chuki hata hutaki kusamehe. Hiyo roho ya kutosamea, ulikasirikia baba yako, ulibeba hasira, hiyo roho haijawahi toka. Kwa nini? Kila roho isiyo yako unaendelea kupandisha presha, magonjwa yametoa kwako sababu hutaki kusamea. Mwambie Yesu leo hii, ikiwa ni mzee wangu alinikosea, ikiwa ni wazazi wangu walinikosea, Yesu ninatubu leo, maana maandiko yanasema Yesu tusamehe vile tunavyowasamea wanavyotutendea mabaya. Hiyo ni kitabu cha John 3:16. Tusamehe Bwana. Yesu, mwambie hiyo roho ya kutosamehe.
Ambao walikuwa wanamkadhihaki. Alisamea wale maadui watatu na Jobu roho yake ikapona. Ni wangapi wanangu umeweka kwa roho sababu alikunenea mabaya? Wewe leo hii usijali, mwachilie kwa roho yako tu, achilia hiyo roho, mwachilie. Na wewe Mungu wa mbinguni anaweza kusamehe. Today, today, today. Mwambie ukiwa ni mwezi wa saba, tunapoenda kuelekea mwezi wa saba, mwambie Yesu, mwezi wa saba ukiisha, nataka univalishe vazi la kusamehe, na mimi sitaki tena nirudi kwa hiyo barabara, na mimi sitaki nirudi kwa hiyo shimo ambayo waliniweka tena. Asubuhi ya leo, hata bosi alikuwa hataki kukuondoa kazi, hata kana kwamba alikuondoa, leo hii Mungu anaenda kukuweka kwingine, anaenda kukupea kazi nzuri kuliko hiyo ambayo umekuwa ukifanya. Na Mungu anaenda kukupea huduma nzuri kuliko ule ambao ulikuwa ukifanya. Na Mungu anaenda kukupea kazi nzuri. Mungu anaenda kukuweka kwa ofisi nzuri. Mungu anaenda kurejesha hiyo ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie leo hii, hiyo roho nilikuwa nimeweka, shosho alinikataa, mama yangu ya kambo alikuwa ananichukia. Ambia Yesu. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, na mimi ningependa nitubu yeyote ambaye nimekuwa nikiweka, nitawaweka mara ngapi kwa roho yangu, hata kana kwamba walinifanyia mabaya, hata kana kwamba mama yangu hakunisomesha, mimi nimemwachilia. Wengine wamekataa kubarikiwa wanangu sababu ya hiyo kikwazo. Je, unajua hicho kikwazo kimekuwa kizungumkuti kwako? Achilia huyo mzee, achilia huyo boss, achilia huyo mtoto apate kazi wanangu, na Mungu aliye juu mbinguni anaweza kukusamea. Nenda tu mbele za Bwana, fungua kinywa chako tu wanangu, mwambie Yesu, niko hapa na mimi sitaki niachwe nyuma, na mimi Jehova, vile ulisamehe. Yesu alisamehe yule mwizi. Wanakumbuka wale wawili, mmoja anamuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, si utusaidie na sisi tusaidie. Akamwambia tena yule mwingine wa upande mwingine akamwambia, Jehova, mimi naomba msamaha, unisamehe. Yesu anamwambia leo hii tutaenda na wewe mbinguni. Hey, ambia Yesu, ni wangapi wanangu umewaweka kwa roho, umekataa kuachilia? Ni mzazi wako, ni mama yako, ni nani huyo umekataa kuachilia? Ni mke wako mzuri, ni mume wako, wewe usijali. Ni nani huyo ambaye amefanya wewe usipokee baraka zako? Mwambie Yesu leo hii, ikiwa ni number of rest, Yesu mwezi wa saba na pumzika Jehova, na wale wote ambao walikuwa wamenena mabaya kuhusiana nawe, mimi nimewasamehe tena. Univalishe Bwana vazi la msamaha katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana, ambia Yesu chochote kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Today, naomba msamaha. Huu msamaha unaweza kupa kibali katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ambia Mungu chochote chako ambacho kimepotea kupitia kwa huo msamaha akaweze kukirejesha katika jina la Yesu Kristo. Mwambie kupitia kwa msamaha leo hii, mali yangu Yesu ambayo
Jina la Yesu Kristo. Yesu, rejesha mali yao ambayo yalikuwa yamepotea. Rejesha mifugo yao kupitia kwa msamaha. Vile uliambia yule mwizi, leo hii tutashiriki na wewe mbinguni. Na wao Yesu, vile wametubu Baba, afya zao zirejeshwe, presha iondoke kwa huyu mama. Hiyo tumbo ambayo imekuwa ikimuuma, hiyo tumbo imekuwa Jehova ikizuizi kwake kupitia kwa msamaha. Hey, Yesu, Yesu, wapokee uponyaji, uponyaji kutoka Bwana kwa kichwa hadi kwa mguu Bwana. Hey, Yesu, wapokee uponyaji, uponyaji wa mali babangu, uponyaji hata wa fedha katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa familia, uponyaji kwa huduma katika jina la Yesu Kristo, uponyaji kwa biashara zao, maana maandiko yanasema Baba, kupitia kwa msamaha Yesu, na wewe utawasamea. Wakati unawasamea, baraka zako zinatua juu yao. Yesu, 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 hizo baraka usiachilie, hizo baraka usiachilie. Baraka kwa watoto wetu Jehova, usiachilie asubuhi ya leo. Mvua ya baraka Baba ikanyeshe kwao, mvua ya baraka Yesu, iwe ni kwa biashara hata ya mataifa ya nje Jehova, iwe Jehova ni baraka za fedha, popote ambapo zipo Jehova. Ni benki gani Yesu ambayo imekatalia pesa zao? Hiyo benki ya mbinguni iachilie fedha Bwana. Benki ya mbinguni Yesu iachilie fedha zao katika jina la Yesu Kristo. Wapokee fedha Yesu. Yesu, wapokee fedha zao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wapokee fedha kwa mifuko yao. Yesu, kwa mifuko ghala zao zijae, sababu wamekutii Baba. Vile Yesu Abrahamu alikutii, vile Jabezi alikutii, vile Noa alikutii, hizo baraka ziliwaandama. Walikuwa wanashindwa watapeleka kwa nani, walikuwa wanashindwa watapea nani. Yesu, wawe baraka kwa wengine, wawe baraka kwa nchi Baba, wawe baraka kwa mataifa mengine. Yesu, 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 hiyo mikono yao ibarikiwe, hiyo miguu yao ibarikiwe, hiyo mawazo yao na akili zao, hey, Yesu zibarikiwe. Yeyote ambaye amekamata mawazo yao ya baraka zao, Yesu ninang'oa katika ulimwengu wa kiroho. Yesu, baraka zao ziwaandame. Yeyote ambaye amekataa, hakuna kufanikiwa kwao. Hiyo mikono ilitumiwa Jehova, roho ya kutokushika pesa. Wengine wanashika pesa zinapotea, wengine hawaoni chenye wanafanyia. Hiyo mikono ambayo ilinenewa laana, hizo laana Jehova nazindoa, hizo laana nazing'oa, kila laana za mitaa, kila laana za mikoa, laana za shosho na kukaa, hiyo Jehova nazing'oa. Hiyo mikono yao ibarikiwe, hiyo mikono yao ibarikiwe, hiyo mikono yao inayoshika fedha, inayoshika kichwa na miguu, inayoambatana Baba na tumbo, asubuhi ya leo Yesu, wawe baraka, wawe baraka Yesu, wabarikiwe tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni nani huyu amekuwa kizungumkuti kwao? Ni nani huyu ameweka vazi? Yesu, ni nani huyu ameweka mipaka? Ni nani huyu ameweka baria?
Yesu ameweka ukuta kwamba watabarikiwa. Yesu tunang'oa, tunabomoa kila ukuta wa laana, tunabomoa kila ukuta wa kung'ang'ana. Hey, Yesu, asubuhi ya leo, yeyote ambaye anakanyaga hapa, hiyo roho ya kung'ang'ana tunang'oa, hiyo roho ya kung'ang'ana tunang'oa. Hiyo ndoa itang'ang'anwa na mara ngapi? Hatang'ang'ana na ndoa yake mara ngapi? Hatang'ang'ana na mzee wake mara ngapi? Yeye amechoka. Asubuhi ya leo ninang'oa hiyo roho ya mzee katika jina la Yesu Kristo. Huyo mzee Jehova hatang'ang'ana na hiyo biashara, huyo mama hatang'ang'ana na hiyo ndoa, huyo mama hatang'ang'ana na huduma tena, huyo mama hatang'ang'ana na hiyo familia yake ambayo amefika mahali amesema amechoka. Hey, Yesu nasema njooni kwangu wale wote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. The book of Jeremiah 33 verse 3 anasema njooni kwangu, niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa hayo ambayo yamefichika leo hii. Yesu yafunuke, yafichue kwa siri Bwana, yafichue yote, fichua siri ya hii ndoa, fichua siri Jehova. Hey, Yesu, fichua kila siri katika jina la Yesu Kristo. Unasema utawaonyesha mambo makubwa ambayo Yesu hawayatambui, ambayo Jehova hawayajui. Asubuhi ya leo hawajakuja hapa kwa hasara, hawatasimama hapa kwa hasara. Leo hii yeyote ambaye ameleta mateso kwao, Jehova, yeyote ambaye amenena laana kwao, ninaachilia hasara kwa mchawi, ninaachilia hasara kwa mchawi. Kila mchawi wako akamatwe, ambaye alikamata mawazo yako akamatwe, ambaye anakwendea kichini chini akamatwe. Ninakamata kila wachawi wa anga, wachawi wa Juja ambao wamekamata fedha zenu, wamekamata kazi yako, ninawakamata kwa anga. Wametuma magonjwa kwako, wametuma magonjwa kwa hiyo ndoa yako, utasa umewalemea, ninawakamata wachawi wa macho ya kiroho, wanakuangalia, wanachukua sura yako, wanatumia hiyo sura yako. Kwa nini leo hii umevalishwa sura ya fisi? Wengine wamevalishwa sura za shosho ambaye alikufa kitambo. Yesu wakamate kwa ibada hii, Yesu wakamate kwa ibada hii. Yeyote ambaye Yesu alikwendea kwa waganga, Yesu, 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 hiyo nguo yako ambayo ilipotea ninaitafuta kwa anga. Hiyo nguo yako imepotea kwa nini? Huo mchanga ambao wamechukua kwamba usijenge, leo hii ninawakamata kwa anga. Ibada hii wakamatwe, wachawi wa Kitui wakamatwe, wachawi wa Machakos wakamatwe, ambao wameleta hasara kwa ndoa nyingi, ambao wamechukua watoto wadogo, wameachilia ulevi kwa familia, wameachilia magonjwa. Wachawi wa Mombasa pamoja na majini yao baharini wakamatwe. Masaa haya na majira haya wamekamata watumishi wa Mungu, injili imekataa kusonga, wote wakamatwe, wote wakamatwe. Mawazo yao nalipua, mawazo yao nalipua kwa ibada hii, wakamatwe, mapango yao yashambuliwe, mapango yao yashambuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wamekamata watoto, watoto akili zao zimeenda, watoto.
Yesu, Yesu, Yesu. Ninakamata akili zao, ninazikamata mawazo yao. Lazima warejeshe hiyo nguo, lazima warejeshe hizo viatu. Nywele wamekunyoa usiku, ulikuwa umelala, unaona pesa zako zinachukuliwa. Tena ni ukweli, maombi yako hayapo tena, simu yako inapotea kupitia kwa ndoto. Unalala na wanaume wa kimapepo, unalala na wanawake wa mapepo. Ninawakamata kila saa, ni masaa ninawakamata dakika hii, ninawakamata wanawake wa kimapepo na wanaume wa kimapepo, wanakuletea afya mbaya, wanaleta umwagaji wa damu. Yesu, wakiwa kwa mito wakamatwe, wakiwa karibu na barabara, wanaopanga njama zao kuwamaliza mwezi wa 7, wanapanga njama zao kuwamaliza mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 12. Ninakamata mawazo yao, ninakamata mawazo yao, ninaachilia moto kwa miguu ya mchawi wako, ninaachilia moto kila mahali kwa mapango yao, vichwa vyao viwake moto. Hakuna huruma kwa mchawi, hakuna huruma kwa mganga. Wameleta hasara kwa familia, familia zinalia, watu wanazika baada ya kuzika. Kila mwezi ni kwenda kwa matanga. Hey, Yesu, tumechoka nayo matanga, tumechoka na hiyo misafara. Wengine wamelipua akili za watoto, wengine akili zao leo hii ni wenda wazimu, wengine ni viwete. Hey, Yesu, kila roho ya uwete ikamatwe masaa, roho ya uwete ikamatwe, uwete wa kifedha. Wengine waliamka asubuhi wakapata macho hayaoni, wamekuwa vipofu. Wengine ni viziwi, wengine ni viziwi. Msako, damu yako ianze kufanya msako. Wengine ni vichwa kuuma, wengine ni vichwa kuuma. Yesu, ninawashambulia kwa anga, ninawashambulia kwa anga. Mchawi wako akamatwe masaa, mchawi wako akamatwe. Leo hii tunawaua, leo hii tunawaua waganga na wachawi, hawana chao leo. Njia zao tunazifunga, hizo barabara zao, hizo barabara zao, hizo barabara zao, tunawasha radi ya moto, radi ya moto kila mahali. Kuanzia Juja walichukua mchanga, wanaleta ajali kwa watoto wa Mungu, wamekuachilia, wameachilia ajali. Leo hii ajali wawe wao wenyewe, wameachilia vichwa kuuma, wameachilia kizunguzungu kwako, wamemaliza ndoa yako, ndoa yako imeenda na mpango wa kando, wameachilia biashara. Kila roho ya wachawi na madhabahu yake na Yesu, kuanzia Nairobi hadi 47 counties, hawa wachawi wamekamata nchi. Kila roho na utawala zao, kila falme zao, kila ushirikina, roho za ushirikina na madhabahu yao. Wengine wamewakamata mawazo, ni roho ya kusahau tu, ni roho ya kusahau. Hayo mawazo ninayakamata kwao, hizo ndoto mbaya leo hii zitawaondokea, leo hii zitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kufinyiliwa wametuma kwenu, hamutawainuka. Kila siku ni magonjwa. Hayo magonjwa ambayo wametuma, hayo magonjwa wametuma na niyarejesha kwao, na kwenu hamutakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema mutaishi. Yesu, hawa wataishi. Kila
Kila njama za marine powers, nguvu zozote za giza ambazo, my Father, zimepangwa Yesu kwa ulimwengu wa kiroho, Yesu naziangamiza zote. Wakuu wa anga wanaozuilia maombi yenu, wakuu wa anga wa Juja wamezuilia maombi yako mwanangu. Leo hii maombi yako hayana upenyo, wote tunawafagilia na ufagilio wa Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo. Yesu wakuu wa anga, Yesu wakuu wa baharini, devil worshippers, my Father, Freemasons, my God,
ambao wameweka alama kwetu, ambao wameweka Jehova, wako na ishara mbalimbali. Yesu, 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 wang'olewe kwa hii barabara, wang'olewe kwa hiyo barabara, radi ya moto kila mahali kwa ibada hii. Hey, Yesu, kuwake moto kuanzia Juja, kuwake moto kuanzia madhabahu haya, kuenda Jehova mpaka parking. Hey, Yesu, kuwake moto, vijana watakufa bure, pombe imewamaliza, wasichana watakufa bure, usherati umewamaliza. Hey, Yesu, wasichana wetu hawatakufa na usherati. Hivyo vifungo vikatike leo hii, kila jela yake ya usherati ivunjike mara moja, kila jela ya usherati kwa wasichana na wavulana ivunjike mara moja. Roho Yesu, Yesu, gereza la ulevi katika ndoa zetu, katika jamii zetu, Yesu tunavunja leo hii. Tikisa kila gereza vile ulitikisa na Paulo na Sila, kila gereza litikiswe, kila gereza litikiswe, gereza Jehova litikiswe, gereza litikiswe Baba.
Hey, Yesu, kila gereza leo hii Yesu ambalo limefunga watoto wetu, wengine wamekuwa wizi sugu, roho ilitumwa kwao, wameshindwa kujinasua kutoka pale. Wengine Jehova wamekuwa wafuasi wa pombe, wengine ni mihadarati ambayo imewatetesha.
Hey, Yesu, wengine wameshindwa kuoa, wengine wameshindwa kuoleka sababu ya maagano walioyafanya. Kila agano Jehova walilofanya leo hii, kila maagano yavunjike mara moja. Maagano ya sherehe ya kukula vyakula, iwe ulikula chakula au vyakula wakati wa sherehe yangu kama yalikufa, leo hii ndoto mbaya kwako, leo hii afya mbaya kwako, leo hii ugonjwa wa kansa hata kwa watoto wadogo jamani, bone marrow cancer sio sehemu yako, sio sehemu ya watoto wako. Asubuhi ya leo, hayo maagano ya vyakula yavunje wanangu, yavunje, yavunjike mara moja. Tumbo ikuachilie, hiyo tumbo iwake moto, hiyo tumbo inakuuma kwa nini? Hiyo sio H. pylori, hiyo sio H. pylori, hiyo sio ugonjwa wowote, hiyo ni roho ilitumwa ikuhangaisha ufilisike. Hiyo tumbo yako iwake moto leo hii. Chochote ambacho ulilishwa kwa ndoto, out in the name of Jesus. Chochote ulilishwa kwa ndoto, hiyo tumbo iwake moto, ikuachilie mara moja. Hiyo kitu ambayo inakuuma ni maagano walifanya, kondoo akachinjwa, kubuzi akachinjwa. Leo hii huyo kuku ambaye alichinjwa anashinda ule Yesu. Yesu anawashinda. Damu yake ifanye msako,
damu ya Yesu ifanye msako mara moja katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ifanye msako
kwa barabara, ifanye msako. Hayo maagano ya magari kuanguka ovyo ovyo, maajali barabarani.
Pikipiki kugongana ana kwa ana, hayo maagano ya barabara pamoja na vyakula yangoe wanangu, wewe sio wa kukufa kifo cha uchungu, wewe sio wa kukufa ajali barabarani, hayo magonjwa na ng'oa. Ikiwa kukaa alikufa, wewe hautakufa kifo cha uchungu. Ikiwa shosho alienda, hauna uhusiano wa hizo ndoto pamoja na watu waliokufa. Hiyo roho na ikatanisha, katanisha hiyo roho ya watu waliokufa na watu walio hai. Unaona shosho anakulisha, unaona mzazi wako anakulisha chakula usiku, hayo maagano na uhusiano na ukata mara moja, na kata uhusiano huo mara moja
katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano ya aina mbalimbali, wanangu, vunja kila maagano, kila maagano yote, covenantal blood, maagano ya damu ambayo yaliwekwa kwenu kwamba nyinyi hamtawahi ifanikiwa maishani, kwamba wewe hautawahi panda hata ndege. Unaona ni jambo ambalo sio la kawaida. Ikatanisha hayo maagano. Leo hii nataka muwe huru, maana maandiko yanasema Jehova akikuweka huru amekuweka kabisa. Leo hii familia zenu, leo hii watoto wenu wakawe huru. Nchi yetu ya Kenya, kaunti zetu 47
zikae huru, huru kabisa katika jina la Yesu Kristo. Shambulia kila majini, kila roho za majini ambao wanatafuta maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aina ya majini, wengine wanatembea kama panya na amuru wakufe kama panya, wengine wanakaa kumbe ni watu. Wewe, kila roho ya majini, majini shamsha, wengine wanatembea kama paka, wakufe kama paka. Hiyo roho, hao majini, majini wanaojifanya kama nyoka, wana vichwa saba, wanahangaisha maisha yako. Leo hii wameleta terminal diseases. Hey, Yesu, kila aina ya majini wapigwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kila majini, kila majini, majini fisi wapiwe na wakufe kama fisi katika jina la Yesu Kristo. Majini shamsha, majini makata, washambuliwe kwa ufalme wao, wapiwe katika jina la Yesu. Simama wote kwa miguu yenu katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwa ulimwengu wa vita, ingia katika ulimwengu wa roho wa vita za kiroho. Pigana na ufalme wote wanangu ambao umewangaisha, ambao umewakosesha amani, falme zote na tawala zote nchi yetu ya Kenya, falme za ufisadi, falme zote za mahangaiko, falme zote za chuki, falme zote za umasikini zishambuliwe masaa. Wanangu, piga kila roho pamoja na madhabahu yake ambayo imekuhangaisha wewe, umekuwa mfungwa. Leo hii uachilie maisha yako. Leo hii baraka zako ziandamane na wewe. Piga kila falme zote, tawala zote za ulimwengu wa giza zipigwe mara moja. Wachawi pamoja na madhabahu yake leo hii wapigwe, pamoja na wakuu wa anga wapigwe, wote wapigwe, wanaoinuka kinyume na nyinyi, maadui wenu wapigwe, wote wapigwe, ambao wanafungua midomo kunena mabaya juu yenu,
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila ajali zozote mwanangu, wamepanga mwezi wa 7, wamepanga mwaka wa 2027, ing'oa hizo ajali zote, zing'oe mara moja. Kila jeneza hiyo waliopanga, kila kaburi wanaochimba leo hii, pasua na nyundo ya damu ya Yesu Kristo. Pasua kila kaburi, pasua kila jeneza. Ni nani alisema utakufa kifo cha mapema? Ni nani alisema hautaishi? Ni nani alisema hutafurahia hii dunia? Hiyo jeneza ipasuliwe. Ni ya kala gani? Haijalishi ni ya watu wamekupangia, ipasue na damu ya Yesu Kristo. Hiyo nyundo ipasue, pasua kila jeneza Jehova ya Bwana wa madhabahu haya. Yesu, hakuna yeyote atakayekufa kifo cha mapema, hakuna yeyote ataafya mimba. Kila roho ya mwagikaji damu ikome mara moja, kila magonjwa kwao. Yesu, magonjwa ya terminal diseases, kansa itawaua, itakauka na iyeyuke mara moja, pamoja na falme zao. Kansa itayeyuka pamoja na utawala wake, diabetes itayeyuka. Yoyote ambaye ameacha mgonjwa ambaye yako nyumbani, hakuna ugonjwa wowote, iwe ni diabetes, epilepsy, kila magonjwa yakaushwe. Hey, Yesu, pamoja na falme zao, pamoja na madhabahu yao, hata ukuta tunabomoa kwa hayo magonjwa ya kutuma na kujituma. Asubuhi ya leo hayana uwezo, hayana uwezo juu ya msalaba, juu ya msalaba, juu ya damu ya Yesu,
Katika jina la Yesu.
Wanaoiba nyota zenu wote wapigwe. Wameiba nyota yako, washambulie asubuhi ya leo, washambulie wanangu. Ni nyota gani ambayo imeenda? Irejeshwe mara moja. Wanaoiba nyota za watoto wetu, masomo yao yameenda kwa nini? Ndoa za watoto wetu zimeenda kwa nini? Ishambulia huo ufalme kwa wanaoiba nyota, nyota za masomo, nyota za biashara, wapigwe na radi ya damu
ya Yesu Kristo.
Popote ambapo wamejificha, wanaoiba nyota, leo hii kila roho ya Farao wanangu ipigwe, kila roho ya Herode ipigwe mara moja. Watoto wetu watafanikiwa, watoto wetu wataenda ng'ambo, watainuka tena. Hiyo biashara ifunuke tena, hiyo biashara irejeshwe, hiyo kazi yako irejeshwe, hiyo gari yako irejeshwe, nyota ya biashara nyota ya mashamba yenu irejeshwe.
irejeshwe,
Chochote ambacho kiliibwa na waibaji wa nyota, leo hii murejeshewe katika
jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ambayo sio yako, hiyo roho ya delay ipige mara moja. Roho ya delay, stagnation spirit ipigwe, stagnation spirit ipigwe katika jina la Yesu Kristo. Ni nani alituma kwako? Hautaki kufanikiwa kwa nini? Na Yesu anasema lazima ufanikiwe. Na Yesu anasema inuka na ung'ae, katika kitabu cha Isaia 60 verse 1. Leo hii Yesu, kila roho isiyo yao ing'olewe. Yesu, weka roho yako tu katika maisha yao. Wanangu, anza kukusanya kila roho, kila roho, kusanya kila roho na madhabahu yake,
kusanya hiyo roho, madhabahu ya magonjwa, iwe ni kansa, kusanya, kusanya, kusanya hiyo arthritis, hutawahi simama kwa muda mrefu.
Hii mwanangu utasimama. Huo mgongo ambao umekuwa ukikutesa, hiyo roho itaisha leo. Kusanya kila roho ya magonjwa, iwe ni tumbo kuuma, iwe ni mikono kuuma, kusanya kila roho, kusanya kila magonjwa. Bone marrow cancer kusanya, prostate cancer kusanya, katika jina la Yesu. Breast cancer kusanya, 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 mouth cancer kusanya, kusanya kila aina ya magonjwa ya kutuma na kujituma, kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu yake, kusanya kila roho ambayo sio yako, kusanya roho ya rejection, roho ya kukataliwa kwa ofisini, kukataliwa kwa ndoa, kukataliwa na huduma, kusanya, kusanya kila roho ya delay kwako, kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu ya wachawi ambao wanakaa kwa mabango yao karibu na mito, wanakaa juu ya milima. Kusanya kila roho, kusanya kila roho na madhabahu yake, kusanya, kusanya, kusanya kila roho. Oh, Yesu, na majini, majini na tawala zao, wanangu, kusanya majini, punda kusanya majini, paka kusanya majini, nyoka kusanya majini, shamsa, makata kusanya, baharini kusanya, baharini kusanya, waibaji nyota kusanya, kusanya wanaoiba nyota za watoto wetu, masomo yao yameenda, biashara zetu zimeenda. Hey, Yesu kusanya, kusanya wanangu kila roho pamoja na madhabahu yake, kila roho za premature death, kusanya roho ya vifo vya mapema, roho za mauti kwenu. Hiyo misafara ni ya nini? Unaiona kwa ndoto, unajiona ukiwa kwa jeneza. Hiyo roho ya premature death, kusanya, kusanya. Wewe sio wa kukufa, wewe ni wa kuishi. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu ya waganga, waganga wa Juja wote, waganga wa Juja, waganga wa nchi yetu ya Kenya, wanaosoma maisha yenu, walioiba nguo zako, waliochukua mchanga wako, wewe you are unrollable. Hey, Yesu, kusanya hizo roho na madhabahu ya waganga kwa kila sehemu, nchi nne za Kenya, kona nne za Kenya, West kusanya, East kusanya, South na North, kusanya wanangu wanaopinga watumishi wa Mungu, wanaopinga Injili, wanainuka kinyume na Injili. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho na utawala zao. Yesu kusanya, Yesu kusanya, kusanya kila maagano, maagano ya ukoo, maagano ya damu, kusanya maagano ya ajali. Ni nani alisema utakufa kupitia kwa ajali ya magari? Kusanya hiyo roho, wewe ni mbarikiwa, hautakufa. Kusanya kila roho, kila roho za umasikini, kila roho za umasikini, kusanya, kusanya ambazo zinafanya unachekwa pamoja na madhabahu yao. Roho za umasikini, roho za ufukara, wanangu zilitumwa na nani? Kusanya hizo roho pamoja na madhabahu ya umasikini. Wewe sio wa chini, wewe sio masikini tena, bali wewe ni tajiri. Maana maandiko yanasema
Silver and gold belongs to me. Yesu, leo hii kusanya hizo roho, kila roho ya utasa pamoja na mizizi yake, pamoja na ukuta wao, kusanya kila roho wanangu. Utasa wa nini? Utasa wa kifedha, kusanya, kusanya, kusanya. Utasa wa kukosa watoto, kusanya wanangu. Utasa wa biashara, kusanya, kusanya, kusanya. Utasa wa kutofanikiwa tena, kusanya wanangu. Utasa wa kukaa mahali pamoja, utasa wa kindoa wanangu, kusanya, kusanya, e Yesu, kusanya, e tena, kusanya, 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 haribu zote e Yesu, na ukazike ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Tena mara nyingine kwa sauti, katika Yesu Kristo. Mara tena ya mwisho na kwa sauti, katika jina la Yesu Kristo. Inua hiyo mikono yako juu mizuri, anza kushukuru hii Yesu. Mwambie Yehova, niliingia hapa sikuwa na wewe, lakini leo hii Yesu nimejazwa tena. Mwambie Yesu ni asante tu. Chukua tu dakika mbili tatu hivi, mwambie Yesu ni asante tu kwa sababu ya neema na kibali chako. Asante kwa sababu ya baraka zako. Mwambie Yesu ni asante tu sababu nimeona leo hii vile nimekanyaga hivi Jehova, baraka zangu nami zimeachiliwa. Mwambie Yesu tu ni asante. Inua tu mikono yako juu. Baba Yesu aliye juu mbinguni zaidi, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumeinua mikono yetu ishara kwamba Yesu, sisi tumenyenyekea mbele zako. Hakuna mwingine tena wa kukimbilia, hakuna mwingine Yesu wa kuambia shida zetu, hakuna mwingine Yesu ambaye anaweza tulinda isipokuwa ni wewe Yesu tu. Yesu, tunakuja mbele zako Yesu asubuhi ya leo tukisema kwamba wewe unatosha. Tulikwamba Bwana uanze na sisi Yesu. Kipindi cha maombi kimekatika, waliingia hapa Yesu wakombolewe, Yesu wakomboe, wakupona. Jehova tunakushukuru kwa sababu wamepona. Yesu wakuinuliwa, Yesu tunakushukuru sababu umewainua, kwa sababu Jehova wewe ni mkuu na utazidi kutenda makuu. Ni nani kama wewe Yesu? Sisi wote tumekusanyika hapa ishara ya kukupenda wewe tena tu. Upendo wako Yesu ambao haupimiki, sio kama wa binadamu. Yesu tunakushukuru tu sababu ya upendo wako. Achilia upendo wako kwetu Bwana, tunapoenda Bwana kwanza kipindi kingine. Yesu tunakuomba, achilia upendo wako kwa kila mmoja. Hawajakuja hapa kwa sababu ya kupoteza wakati, hawajakuja hapa sababu ya hasara Yesu. Wamekuja hapa Yesu watende mema. Uwabariki vile ulibariki Jabez, uwabariki vile ulibariki Noa, uwabariki vile ulibariki Job. Yesu, hawajakuja hapa Yesu walie tena. Yesu wapanguze machozi tena. Yesu, Yesu, kilio cha furaha Yesu uweke machoni pao, uweke mikononi pao katika jina la Yesu Kristo. Vile waliingia hapa Yesu, kila mmoja alikuwa na tumaini Yesu. Kila mmoja Yesu alikuwa na fikra mbalimbali kwamba Yesu, yeyote alikuwa mgonjwa atapona, yeyote Yesu alikuwa chini utamuinua tena, yeyote Yesu alikuwa na madeni umeng'oa hayo madeni na hatasumbuliwa na kupigiwa simu tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni nani kama wewe unayetenda miujiza na ishara? Yesu, wengi wamepona kupitia kwa madhabahu haya, wengi wamepata kazi, wengi wamerejeshewa uhai, walio Yesu kosa kazi wamepata, walio Yesu kuwa chini, wengine wameinuliwa, wengine wamekuwa promoted. Watoto wetu Yesu wanasoma, wanapita mitihani vizuri. Tukupe nini Bwana? Tunakushukuru hata kwa sababu ya madhabahu haya, tunakushukuru hata kwa sababu ya mtumishi wako ambao Yesu umemteua, sababu Yesu kwa sababu yetu Bwana Yesu, tukae chini yake angalau Yesu vile unampaka mafuta, the way you anoint him my Father, na sisi Bwana utatupaka mafuta yako katika jina la Yesu Kristo. Umtende mema mtumishi wako, umpe akili Jehova Yesu, Na mawazo ya hali ya juu. Chochote Bwana ambacho atakachotulisha, Yesu Kristo, kikaweze kunawiri katika maisha yetu. Ikawe Yesu ni kama zile mbegu ambazo zilianguka kwa rutuba ambao ulikuwa mzuri. Tusije tukawa kwamba Yesu sisi ni zile mbegu ambazo zilianguka Yesu kwa barabara, watu wakapita wakazikanyaga, Yesu zikaisha, zingine Yesu zikaanguka kwa rock, Yesu zikakauka. Yesu, Yesu, tunapolishwa neno lako, hili neno liwe la baraka kwetu, hili neno likawe la baraka kwa kila mmoja, lilete ukombozi, lilete uponyaji kwa kila mmoja Yesu, hata kwa familia zetu. Yesu, kilio kiishe kupitia kwa neno lako, sababu Bwana unasema yeyote ambaye atakutumainia ni kama mlima Zayuni. Yesu, hawa wote hawawezi tikisika, changamoto hazitawatikisa tena, magonjwa hayatawatikisa tena. Yesu, Yesu, afya njema ni sehemu yao. Mwezi wa 8, mwezi wa 7 unapoelekea kuisha, afya njema hadi mwezi wa 12, hata tukikanyaga 2027 hakuna ajali kwao, hakuna hata mauti kwao. Yesu, uwatende mema. Yesu, uwainue tena. Wewe Bwana unastahili sifa, unastahili utukufu. Jehova, tunashuka chini, wewe ukainuliwe. Yesu, Yesu, hakuna mwingine tena kama wewe. Tumekuona Bwana, tumekuona Yesu, umetenda maajabu katika maisha yetu. Kwa nini tusiseme asante? Yesu, umetulinda, kwa nini tusiseme asante? Yesu, umetupa ndoa, kwa nini tusiseme asante? Umetupatia Bwana afya njema, kwa nini tusiseme asante? Si vizuri Bwana kunung'unika. Wana wa Israeli walifanya tu kunung'unika, ndiposa hata Musa hakuona nchi ile ambayo ulikuwa umemwahidi. Yesu, roho ya kunung'unika leo hii iishe kwao, kwamba wamekuja hapa hawajafanikiwa, lakini tunajua at your appointed time, yeyote ambaye amekanyaga hapa Yesu, maisha yao hayatabaki vile yalivyo, bali Jehova wangu utawainua na nyota zao zitang'aa tena, na maisha yao Yesu yatajawa na furaha, na utaondoa kilio kwao. Yesu, watafurahia wakiwa Jehova katika Yesu ndani yako, wao waishi ndani, wewe uishi ndani yetu na sisi tuishi ndani yako Yesu. Ndiposa tukikuitisha kitu chochote hautawahi Jehova tunyima. Jehova, tena tunapungua, wewe uongezeke. Yesu, kimaombi tunapungua, Yesu, wewe uongezeke, uongezeke hata kwa familia zetu, uongezeke hata kwa kazi zetu Bwana Yesu. Chochote ambacho tunakifanya kwa huduma uongezeke tena na tena. Yesu, ni nani kama wewe? Tunasema ni asante tena ni asante kwa miujiza na ishara Yesu unatenda na utazidi kutenda katika maisha yetu. Sisi ni wabarikiwa, hakuna laana kwetu tena. Vile ulisema Bwana, Jabezi ukambariki, nasi Bwana tu baraka zako zijae juu yetu. Mvua ya baraka babangu ijae kwao, iwe ni baraka za kifedha Jehova, let it be their portion. Iwe ni baraka Jehova ya mali, chochote Bwana ambacho wanakihitaji, hizo baraka Yesu zinyeshe kama mvua. Mikono yao ibarikiwe na ng'oa kila laana zote walizonenewa. Wote Bwana Yesu wabariki na uwatende mema. Takasa mikono yao, takasa miguu yao. Popote hii miguu itakanyaga, Jehova imiliki mali, imiliki mashamba, imiliki chochote kile ambacho wanakihitaji. Vile uliambia wana wa Israeli, popote ambapo mtapakanyaga mtapamiliki. Leo hii Jehova, so sehemu yoyote ambayo watakanyaga, Yesu wafanikiwe Jehova na wamiliki. Yesu, tunasema tu ni asante tena ni asante tena ni asante kwa miujiza tena na ishara Yesu utazidi kutenda. Yesu, tunanyenyekea tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Jehova tunanyenyekea na kusema amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi ya kilo, piga makofi ya juu, pigia Yesu makofi na upatie mwenzako haiteni, umkaribishe na umuulize jina kama hujui. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie tunafanana kama baba yetu aliye juu mbinguni. Wewe ni duplicate, kwanza photocopy. Unapomkaribisha karibu katika nyumba ya Bwana.